Serikali yetu ya awamu ya sita, mmeshuhudia wenyewe ndani ya mkoa wetu, wilaya yetu, Mheshimiwa Rais hajaweza kutupelekea pesa za kujenga madarasa, madawati. Kwa sasa hivi hakuna, imebakia historia. Hakuna mtoto ambaye ana chini. Elimu inatolewa bure kuanzia chekechea sasa mpaka kidato cha sita. Mwaka jana kwenye shule yetu ya Nyerere tuliweza kupata pia madarasa mawili shilingi milioni 40 pamoja na madawati, na watoto tunaendelea changamoto kwenye shule yetu ya Mughanga, shule ya msingi. Sasa niseme nisiseme? Mratibu elimu naomba usimame. Aliyesimama hapa ni mratibu wa elimu kata. Naomba nikupe mic uzungumzie fedha ambazo tumezipokea shule ya msingi Nyerere na mpango kazi ulioko kwa sasa hivi na nini kinachofanyika pale site, ili wananchi wote walioko eneo hili waweze kusikia, kwa sababu wewe ndio unayeratibu elimu ndani ya kata hii. Tafadhali.
Ndugu mwenyekiti, nashukuru kwanza kwa nafasi hii, lakini nimepewa kutoa uhabarisho juu ya shule mpya inayojengwa. Sisi tumepata mradi wa busti milioni 493,400,000, na hizo fedha mwenyekiti zitajenga madarasa 14 ya shule za msingi pamoja na jengo la utawala na matundu ya vyoo. Vile vile zitajenga madarasa mawili kwa ajili ya shule ya awali na jengo la utawala. Kwa hiyo jumla tutakuwa na madarasa 16 pamoja na majengo ya utawala mawili, awali na msingi. Kwa hiyo hiyo ni shule mpya kabisa, na hii imetokana na msongamano mkubwa sana wa wanafunzi shule ya msingi Nyerere. Mpaka sasa shule ya msingi Nyerere tuna wanafunzi 2633. Na uzuri tena mwingine ni kwamba pamoja na wingi wa wanafunzi bado shule ya msingi Nyerere imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye matokeo. Kwa hiyo utaona hii ni sababu mojawapo ambayo imepelekea sisi kuendelea kupata miradi ya kutosha.
Mama anafanya kazi, afanyi kazi? Na nyinyi mnashuhudia kwamba kazi zinaendelea. Na nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Ndani ya miaka 2 tumeona ikulu yetu ya Dodoma imeshazinduliwa. Tumpongeze sana na kwa makofi mengi. Mama Samia oye! Tumemsikia Mheshimiwa diwani akitiririka hapa ndani ya full council wao wamefanya nini kama madiwani. Wametueleza mambo mengi. Fedha za ndani zimenunua magari, tunajenga machinjio mpya, lakini kuna kifaa cha kupimia ardhi kipo, wamesema wanacho, lakini wanajenga ofisi mpya. Pia wana mradi wa kufyetua matofali uko pale manispaa. Piga makofi kwa manispaa yetu. Lakini tuulizane, sisi tuliozaliwa hapa Singida, Singida ya leo utaifananisha na ile ya jana? Zamani ilikuwa ikifika saa 12 jioni kila mtu anakimbizana anakwenda nyumbani, lakini watu wanafanya biashara mpaka asubuhi sasa hivi. Taa za barabarani zimewaka, ukiangusha hata sindano usiku unaipata, kweli si kweli? Alafu taa zetu zinajiwasha na kujizima zenyewe.